Okay, the waiting is over. Tulikuwa tunasubiri sana Afrika tuweze kufahamu by the way ni nani mkali zaidi, lakini pia ni nani ambaye anashikilia kijiti pale mbele. Sasa siku ya jana tuzo za American Music Awards zimeweza kututhibitishia ama zimeweza kutuonyeshea nani kinara wetu kwenye upande wa Afrika kwenye mziki wa Afrobeat. Tunafahamu Afrobeat sasa hivi imeweza kupasua anga. Sasa hivi Afrobeat is all over the world, na kwa mwaka huu 2020 kupitia tuzo za American Music Awards zimeweza kutuonyesha ni nani bora anayependwa zaidi kwenye upande wa Afrobeat duniani. Sasa tuzo hii ambayo ilikuwa inawaniwa na wasanii wengi kutokea West Africa wakali, ikiwemo CKay, lakini pia Burna Boy ambaye amekuwa ni giant mwenyewe kwenye upande wa Afrika, watu wanamkubali sana, na bila kumsahau Fireboy DML pamoja na mwanadada Tems na Wizkid Ayo mwenyewe ambaye pia amekuwa ni tishio. Sasa unaambiwa tuzo hizi siku ya jana, Wizkid ndiye aliyetajwa kama msanii ambaye anapendwa zaidi katika upande wa Afrobeat kwa mwaka 2022, huku akiwa amemtupa mbali CKay, Burna Boy, Fireboy DML pamoja na Tems. Lakini licha ya kutangazwa kama yeye ni mshindi ama ni msanii ambaye anapendwa zaidi kwenye upande wa Afrobeat, Wizkid Ayo pia ameweza kuchukua tuzo katika wimbo wake wa Essence ambao ameufanya na Tems, akiwa ameibuka mshindi kwenye wimbo huu kwamba ni wimbo bora zaidi wa R&B, na hii tuzo akiwa ameichukua mbele ya mtu ambaye alishawahi kufanya naye kazi Beyonce, pamoja na SZA ambaye wote walikuwa wameshiriki kwenye kutazama tuzo hizi za American Music Awards. So Wizkid Ayo sasa hivi ndio bingwa ama tunasema ndio kinara, msanii ambaye anasikilizwa zaidi na anapendwa zaidi kwenye upande wa Afrobeat, kwenye upande wa East, West pamoja na Afrika, lakini pia duniani kote. Hii imethibitishwa na tuzo hizi za American Music Awards. Nipe comment yako, unahisi kweli Wizkid Ayo ana deserve this na amemtupa Burna Boy kweli mbali? Kwa sababu nafahamu Wizkid na Burna Boy ni watu ambao wamekuwa wakiitambulisha vizuri sana Afrika nchi za nje, bila kumsahau Davido, though Davido hakuwepo kwenye hizi tuzo, so tumemtoa kidogo, lakini kwa Burna Boy na Wizkid ndio watu ambao walikuwa wanaangaliwa zaidi ni nani anaweza akashinda hii tuzo. Finally Wizkid ndiye aliyetajwa kama kinara, na CKay, Fireboy pamoja na Tems basi wao wameendelea kuwakilisha vizuri kwamba ni watu ambao wanafuatiliwa pia kwenye upande wa muziki, maana kuingia pia kwenye nomination ni kitu ambacho ni kikubwa sana na watu wameona pia uthamani wako katika mziki wa Afrobeat. So subiri comment yako, nadhani kweli Wizkid amedeserve this ama Burna Boy alikuwa ana deserve zaidi? Mimi naitwa Lee CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Sasa hivi niseme thank you for your time.
Car Light Solutions. Ndiyo, tunatengeneza lenzi za taa mbalimbali za magari. Taa kuvunjika, ikiingia ukungu, tunaitengeneza lenzi mbadala na kuirudisha kwenye hali ya upya kabisa. Pia tunatoa lenzi iliyochakavu au vipande vilivyosalia baada ya kuvunjika na kuitengeneza lenzi mbadala, kisha tunaivesha kwenye taa husika na taa inarudi kuwa mpya kabisa, wala haipauki tena. Tunapatikana Tabata Sanane mkabala na kituo kidogo cha polisi Segerea. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0714 991 371 au WhatsApp namba +447 578 682 814.